Na mambo vipi?
Poa kabisa mzee.
Bwana, leo umekuja kushuhudia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Biashara United umemalizika kwa mabao 2-1. Umeona nini katika mchezo wa watani wenu?
Wamejitahidi, wameweza kupata pointi 3 na pia washukuru Mungu, pia refari alikuwa upande wao.
Washukuru?
Mungu, refari alikuwa upande wao.
Kwa nini unasema washukuru Mungu refari alikuwa upande wao?
Ile ilikuwa sio penalti. Ilikuwa sio penalti kwa sababu ile dogo alianza kukabwa nje akajirusha ndani ya box. Na kujitupa yenyewe alienda akajitupa hadi nje ya mstari kabisa.
Ndio.
Kwa alitoka kabisa nje ya uwanja.
Maana yake unataka useme kwa maana hiyo Yanga wamebebwa labda katika mchezo wa leo.
Yanga imebebwa leo katika mchezo wa leo.
Maana yake bila labda kupatikana ile penalti Yanga alikuwa hawezi kupata ushindi.
Asingeweza kupata ushindi kama mwenyewe ulivyoona mchezo ulivyoanza. Dakika kadhaa tu watu wameweka.
Ndio.
Unajua kabisa sisi wanajeshi wa mpakani hatuna shughuli ndogo. Shughuli yetu ni nzito na Yanga wenyewe wameona.
Wewe mwanajeshi wa mpakani.
Naomba nimuulize na mimi, wewe ni mwanajeshi wa mpakani au wewe ni Simba Sport Club?
Nilikuwa mwanajeshi. Leo nilikuwa mwanajeshi wa mpakani na nilikuja kuwakilisha.
Wewe umekuja kama mwanajeshi wa mpakani.
Nilikuja kuwakilisha.
Mbona hukuvaa jezi ya mwanajeshi wa mpakani?
Hapana, Simba ni timu kubwa na tunakuwaga tunawasaidia timu ndogo ndogo kama hizi wanajeshi wa mpakani.
Kwa hiyo umekuja kuwapa support, si ndio?
Kwa hapa support.
Lakini umeondoka jasho linakutoka.
Jasho linitoki kwa sababu walinifurahisha sana kipindi cha kwanza kile, kwa sababu Yanga walikuwa wanajitafuta muda mrefu.
Usikii joto? Ila usikii joto.
Kwani kuna ubaya mtu timu labda kubwa hizi kumsupport timu fulani?
Inategemea na timu. Sawa, ubaya hamna. Kama kaja kusapoti biashara, basi ameondoka huko akijisikia joto, sio baridi tena. Lakini mimi naondoka mwili wangu ukiwa huru, nimeondoka na pointi zangu 3, ninaongoza ligi kwa pointi 26. Kuna ubaya ndugu yangu?
Hapana, wewe umetangulia tu. Maana mimi na kiporo kimoja.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Tuzungumzie goli ambalo la Fiston Mayele limefungwa, lakini wiki hii tumeona magoli mazuri sana amefungwa.
Yeah.
Utanitajia labda Kibu Dennis kuanzia Tepsie Evans.
Tevez Evans, mchezaji wangu kabisa yule.
Yes. Kwa hiyo magoli gani ambayo wewe unaona katika hayo yaliyofungwa limekukosha wewe kwa wiki hii?
Naweza nikasema kwamba yule mtoto wa Azam yule, mimi ni kipenzi changu kwanza. Tepsi mimi ni mchezaji wangu, nampenda sana. Toka mechi ya kwanza niliwahi kumuona akiwa anacheza EF, akiwa na Simba, tulicheza nao Simba pale. Ni mchezaji ambaye nampenda na juzi nilipomwona ameingia nilifurahi. Na goli lake naweza nikasema ndio goli bora.
Ndio.
Yani ni goli bora kwangu mimi.
Bwana, huyu jamaa nilichogundua ana mahaba. Yaani goli bora hajaliona na maana leo. Goli bora la tikitaka. Yaani mtu mpira hajaangalia goli.
Ndio, hapa nakuwekea sasa magoli mawili. Hapo una goli la Kibu Dennis ambalo anapiga kwa mita kadhaa na goli la leo la acrobatic.
La Kibu Dennis. Yeah. Wewe hujui kama goli la leo ni la Mayele ni goli bora kuliko magoli yote hayo?
Hajaliona goli la Tepsi ndio maana
Kwa sababu amepiga Lewandowski Ulaya. Sawa, kwenye UEFA. Leo anapiga Fiston Mayele taifa kwa Mkapa na hakuliangalia goli.
hajaliona goli la
Yaani yeye anaangalia,
wewe utakuwa hujaliona goli la Tepsi dhidi ya Ruvu Shooting, hajaliona.
huwa naangalia mpira kwa sababu niko naye, ndugu yangu, naangalia mpira niko naye.
Yule mtoto anachokifanya.
Ila akubali akatae, alikaa wakati naangalia mpira, alikubali goli, aisee goli ni zuri sana.
Ni goli zuri, lakini elewa swali nililoulizwa kwamba goli bora gani?
Sasa ndio goli bora la wiki. Lile goli Mayele lazima apate tunzo.
Kwa hiyo hapa kumekuwa na ushindani sana. Mimi nataka tufanye challenge kwa watazamaji ambao wanatuzama.
Sawa.
Huyu jamaa anasema goli la Tepsie Evans ndo goli bora kwa wiki hii ambayo yamefungwa.
Yeah.
Huyu anaamini goli la Fiston Mayele ndo goli ambalo kama Lewandowski ndo goli bora.
Fiston Mayele yani ni goli bora kuliko magoli yote yaliyochezeka katika ligi.
Kwa hiyo tuwaombe watazamaji wengi pale wa vote, watume jina la nani ambalo goli bora katika wiki hii.
Jamani, naomba watazamaji, mimi naitwa Mosham Official, Instagram natumia, Facebook natumia Mosham Mnyama.
Wewe useme jina lako kwanza.
Nilikuwa naomba tupige kula katika goli zuri mechi ya leo na mechi ya Simba, lipi goli bora?
Sio Simba, sema Azam. Mtoto anacheza Azam.
Wewe kwa goli la Simba umelitoa.
Tepsi.
Goli la Simba umelitoa.
Huyu yeye kwa mujibu wake la Tepsi ndo goli bora.
Yeye
Mimi nilikuuliza wewe kati la Kibu Dennis na la Fiston Mayele.
Yeah.
Wewe ukanijibu la Fiston Mayele.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunawashindanisha magoli matatu. Kwa hiyo yeye kasema la Tepsi.
Hapo tena inabidi watu wengine tena liwe yawe matatu. Ndugu yangu nakwama wapi?
Watazamaji watatusaidia.
Tetea kwako, tetea Azamu.
Uwaga mimi napenda kuongea ukweli.
Wewe unaongea kitu kizuri.
Yani siku zote ndio maana hata Yanga ikiwa inacheza sijawahi kuisifia, sijawahi kuisema Yanga vibaya.
Kuogopa. Na Azam.
Sijawahi kuisema Azam vibaya. Sijawahi kuisema nini.
Unasifia Azam. Tarehe moja anakutana na Azam. Kwa hiyo anajisi ana mnyongoloto wa moyo, anatetemeka alipo hapa.
Hapana, Tepsi ni mchezaji mzuri. Kuna muda inabidi tuongee uhalisia wa mchezo.
Unashindwa.
Bana mtazamaji, hao ni mashabiki wa Simba.
Sio
Simba na Yanga ambao walikuwa wanatambiana, lakini walikuwa kikubwa wanatafuta lipi
Yule wa Newcastle dhidi ya Chelsea.
Ndio maana nakwambia
goli bora kati ya magoli matatu ambao wao wenyewe kwa mujibu wao
Yaani kama anapiga cross.
kama unamjua yule mtoto yule Tepsi.
kwa wiki hii ndio alikuwa magoli bora kati ya Fiston Mayele dhidi ya Biashara ambayo limefungwa leo, Tips Evans dhidi
Anamjua, nimemwangalia sana tu mechi za Azam naziangalia.
Kwa kuna muda inabidi usiongee kishabiki.
ya Ruvu Shooting, lakini Kibu Denis ambao amewafunga juzi, amewafunga KMC.
Yaani tumeongea tu ukweli. Ndio maana nikasema ile dhidi Newcastle dhidi ya nani West Ham dhidi ya Chelsea, ile goli la tatu la
Kwa hiyo lipi goli bora? Wewe utavoti hapo uweze kutuambia ni jina la mchezaji
La mchezaji gani
nani
gani ambaye atopata kula nyingi.
ambaye ameshinda goli bora?
Nitawatafuta wanangu, kwa sababu nachukua namba yenu alafu nitawapa majibu pamoja sana.
Haina shida, haina noma. Ila naamini Fiston Mayele leo ameshinda goli bora, ametupa raha wananchi. Tunaenda kulala
Kama la nani? Kama la nani?
Na pia usisahau kumshukuru refari, amelala upande wenu.
kama la Robert Lewandowski.
Kwa
Refa angeacha
Shukrani sana.
sababu mtu kapigwa nje.
penati, ngoja refa angeacha ile penati, wangesema refa hajaiona penati.
Ndio maana akabalance mchezo.
Refa akaweka penati, anasema Yanga kabebwa. Kaka, hii ni Yanga, hii ni Yanga.
Amebalance mchezo.
Shuhudia mazuri kutoka Yanga. Utaumia kichwa sana na kichwa kitakuuma, utalala vibaya.
Hiyo Yanga
Atasikia sana joto.
Atasikia sana joto na utalala vibaya kila anapocheza Yanga.
na nimuombe kitu kingine, awaombe GSM wamtafutie mbadala wa wachezaji wao.
Niombe.
La sivyo
Si ndo kama hawa kina Shuaboy wameanza kuanguka.
Shwaboy yote tushamuona muda mrefu, atafute watu.
Kwa Shuaboy sio mtu.
Shwaboy saizi ashachoka yule.
Basi sawa, atakutahiri yule.
Atafute watu mbadala wa Aucho, mbadala wa Bangala ambao ndio wachezaji wa kiumwa pale Yanga, hata mashabiki. Yaani ushauri anataka uwafikie mapema kabisa.
Na wewe huwezi kutafuta akina wao mnapigana.
Basi mimi
Wao sasa hivi hana namba pale Simba. Wao hana namba pale. Yaani wao hana namba pale sasa hivi.
Akiumia nani tena?
Inonga yuko pale.
Akiumia Inonga.
Kuna Kennedy yuko pale.
Kuna Kennedy. Unamwamini Kennedy?
Namwamini sana kama ushasema benchi, lakini mchezaji mzuri.
Benchi linamharibu. Utaumia. Kaka, unasikia joto.
Hebu niambie mbadala wa Aucho nani?
mimi
Kaka unasikia joto.
Mbadala wa Aucho nani?
nimalize ushindani huu bwana.
Mbadala wa Aucho.
Peaneni mikono kwanza tumalize.
Kaka unasikia joto.
Mbadala wa Aucho nani pale?
Badala wa Aucho anakuja.
Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya kwa wote jamani.
Eli mwaka mpya na wewe kaka.
Tutakiane kila la heri.
Tafuta mbadala wa Aucho.
Tushukuru sana, tunashukuru.